Cloud chasing. Acha upuzi, acha kutubeba ujinga. Hiyo ni cloud chasing. Oga Obinna, Queen Keeke, Prince Smile. Waache kutubeba ujinga. Guys, nataka nikuonyeshe hapa evidence. Hao watu wanatu cloud chasia. Hakuna hapo ati kuachana wameachana, ati Prince Smile na Queen Keeke ati wameachana, Oga Obinna akachukua Queen Keeke. Mpaka saizi Queen Keeke amejisave pale nini ati Queen Obinna. Amechange TikTok yake. First of all, hii ni evidence number 1. Ukiangalia hii gari, Wakati Queen Keeke alirekodiwa ati ako kwa Prado ya nani? Ya Oga Obinna. Ukiona mtu side mirror ili reflect, huyo ni Prince Smile. Nguo yenye alikuwa amevaa that white t-shirt, kofia, longi. Yaani kama si gari, kumaanisha tungejua hapa kuna cloud chase, tungejua ni kiki. Thank God amewaibisha mapema the best kabla watu wajaibiwa pesa, wajaanza kamchango mchango kale ka TikTok. Haya, twende pole pole guys. Piga like hapo kama huja like, subscribe kama huja subscribe, comment hapo kama unahisi ni kiki ama ni real hao watu wameachana. Na tusibebe ujinga. Mimi nataka nikuchezee ma evidence zote ziko hapa. Evidence zote na uchunguzi yote nimechunguza na yote na waanika hapa waziwazi. Hiyo ni cloud chase. Na utashindwa ni kwa nini watu wako over million followers wana come up with idea ya ku cloud chase. Nini ni hao watu wanatafuta by the way? Nini wanatafuta? Tunajuanga watu wenye wako down, wako below 100 followers ndio huwa wanatafuta, wana form kiki kufuata nini? Kutafuta followers. Sasa Prince Smile, mpaka namuita Prince Smile. Prince Smile anatafuta nini? Mtu ako na 1.3 million followers. Queen Keeke mwenyewe ako na 3 million followers. Oga Obinna mwenyewe ni celeb. Wanatafuta kiki gani? Wanataka kupora nani round hii? Nataka kwanza guys ni kucheza hizi video zote za Queen Keeke, za Oga Obinna, za Prince. Musikize hizo conversation as keen. Musikize polepole na andika chini kila point kama uko na kalamu na karatasi. Weka kwa comment section. Weka kwa comment section, usiogope mtu yoyote. Kwa sababu hii ujinga ya maselebu kuanza kutukujia na kiki, hatutakubali. Hatuwezi kubali. Tumebebwa tu ujinga juzi juzi hapa hivi na kina nani? Kanaitwa nani akasichana anabenda? Ati sijui ana date mwanaume mmoja mademu wawili. Machai, machai, machai za TikTok. Raundi hii sasa tunaanza kuanika hizi machai waziwazi na watu wataibiwa pesa. So guys, nataka uwatch hii video. Watch hizi video zote. Alafu usisahau kuweka maoni yako pale kwa comment section. Kama ni kiki ama wewe unafikiria ni real. Watch this guys.
Hello, hello, Oga Obinna. Najua uko na jina kubwa kuniliko, najua uko na pesa kuniliko, uko na magari, uko na vitu zote ambazo mimi sina. Kwa sababu uko na hizo vitu zote, umeamua kuninyang'anya bibi. Ni sawa. Umemfanya kenye ulikuwa unataka, anisikizi, sawa sawa. Ni sawa bro. Ni milima pekee haikutani. Kwa wale ambao wananiambia hii ni utoto, niachane nao, ni move on. Wewe nyinyi kweli mnajua how much I've invested in that lady? Nyinyi mnajua hivyo? Mnajua mahali sisi tumetoka? Manze, mtu mwenye umekuwa na yeye for that long, alafu mumepitia mambo mingi pamoja, ukamfanyia mambo mingi, alafu mtu from nowhere, kwa sababu ako na vitu zote zenye mimi sina, anakuja kumnyakua. Mimi niikubali aje? Mimi kujifanya ati sasa siweki mapresha, sileti mambo mingi, haimaanishi ya kwamba hata mimi si mwanaume. Hata mimi pia ni mwanaume. Oga Obinna, listen to me. Hata mimi ni mwanaume. Pia mimi ni mwanaume. Hakuna, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Mimi siwezi nikanyamazia. Wacha niambiwe napiga kelele kama mwanaume. Nitapiga, nitaendelea kupiga. Guys, mlikuwa mnaniona fala, mlikuwa mnaniona kama nakuwa petty kwa kitu kidogo, si ndio? Nyinyi mwenyewe mmejionea. Nyinyi mwenyewe mmejionea. Mmeona kwa mitandao Queen Keeke ameenda kupatana na OGA OBINA. Na kitu yenye yeye hakuwa anajua, mimi nimelink WhatsApp yake kwa nini yangu, kwa simu yangu, na vile walikuwa wanapangana ampeleke date, ambaye rings, unaona? Zote information zote mimi niko nazo kwa simu yangu, na mimi nimeweza kuwa record video a whole 20-minute video niko nazo hapa guys. Mnaona kama mimi ni overthinker, mnaona kama mimi nakuanga paranoid. Ndio hiyo guys, in a few minutes wacha nifike mahali naelekea and then nawapostia hiyo video sahi sahi. Mnasemanga mimi ni fala na mimi ni overthinker. Ngojeni niwaonyeshe hapa. Mtajiangalilia nyinyi tu hapa guys. See there. Mimi hata siamini guys. Huyu ni demu yangu sawa. I don't believe guys. Mimi siamini kwa sababu huyu ni demu mwenye mimi nimemfanyia proposal. I have done everything. Nimemtoa chini, nimemfikisha hapa guys. Angalia hapa. Huyu ni OBINA na ako na OBINA hapa. Angalia hapa. For real. Wallahi mimi hata sijui nifanye nini. Oh, guys, I'm going crazy shit. Guys, angalieni hapa guys. Angalieni hapa guys. Huyu ni Queen Keeke. Shit. Look here guys. Sasa guys, mimi nifanye nini guys? Guys, sasa mimi nifanye nini surely? Mimi nitafanya nini guys? Mimi hata I'm confused guys. For real, sikudhani itafika hapa. Angalia. Angalia guys, hata shit. Oh my God. Wala I'm so confused. Mimi hata wallahi wala sijui nifanye nini. Ndoa guys. Acha niwaonyeshe guys. Angalia. Ndo huyu yeye. Oh my God. Oh my God. Guy. Oh my God. Oh my God. Guys, mnadhani hii story ni jokes? Angalieni guys. See for yourself. See for yourself. See ni OBINA. Guy. See ni OBINA guys. Oh my God. Guy. Oh shit. Oh my God. Angalia guys, amemuingiza kwa gari guys. Guys, amewaingiza kwa gari. Ndo wanatoka. Oh my God. Oh my God. For real guys, mi sijui nifanye nini. Mi sijui nifanye nini guys. Mimi kitu nilikuwa nimeenda kufanya, nimelink WhatsApp yake kwa simu yangu. Since that day ya interview walikuwa wakicommunicate na OGA OBINA. Na mimi nililink WhatsApp yangu hapa and then.
My question is, what is the purpose of clout chasing? Because nowadays OGA OBINA unatu disappoint. Mimi niko na 3 podcast ambayo ninazisikiza. Ya kwanza ilikuwa na OGA OBINA, ya pili Dr. King'ori, ya tatu Dr. Ofweneke. Right now OGA OBINA nakupatia number 3. King'ori number 1, Ofweneke number 2. Because wewe unatuletea ma TikTokers hawatusaidii. Yani ukisikiza conversation hazi add up, ma clout chase mingi, mtu ni virgin, yani wana clout, it is no, yani siku hizi haiko interesting. Kuna kitambo ulikuwa unaleta watu wa maana akina Miguna Miguna, nilikuwa nakaa hapo 3 hours nikisikiza content. Nowadays kuna kitu. Me, I am your real fan OGA OBINA, hata wewe, but you are unatufail nowadays. Your podcast unatufail.
Ile ya Prince Chala ilikuwa ni clout. Hii nayo pia ni clout. Sisi kama mafans wa OGA OBINA we are disappointed. Wewe ni brand kubwa, clout ni ya nini jameni? Unless you are pushing your music. But music hawezi push music na kitu kama hii ya kina Smiley Prince. Tupatie something. Interview za siku hizi bure kabisa. Hata sizisikizangi. Naendanga tu pale naziangalia, hakuna. Smiley Prince, Queen Prince Chala, huyu mwingine wa kufukuza fukuza watu. Nimemaliza. Hiyo ndio evidence. And we are disappointed. Hata live yako ikianza OGA OBINA, unataka kama 20 minutes. Munez, uko sawa? Umeka kamera, umeka ni nini? Anza kama Dr. King'ori. Ladies and gentlemen, welcome my guest. Haraka haraka tumalize. Be professional. Unaona venye tonga nani huyu? Ofweneke. Ana direct to the point, message iko ayayaya. Mimi nimemaliza.